Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Buborank TV? I go by the name Buba the Bab is in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Kama unavyofahamu kabisa kipindi chetu ni Be Trending, na siku ya leo tuko maeneo ya Riverside hapa jijini Dar es Salaam, na tumekuja kupiga story na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa, TUPHY. Huyu jamaa bwana, kwanza ni producer, lakini at the same time pia ni composer na ni mwanamuziki mzuri sana ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ana track yake ambayo inaitwa Tamba ambayo inafanya vizuri sana, kaiachia nahisi ni kama wiki moja hapo nyuma. So tutapiga naye story kibao. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea ku stick around kuanzia mwanzo wa matangazo mpaka tutakapomaliza. Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Buborank TV. Usiache kusubscribe, utakuwa umetisha sana kinyamwezi. Na bana TUPHY, mambo vipi bro?
Poa bro.
Harakati zinasemaje?
Harakati tunamshukuru Mungu zinaenda fresh.
Pata nafasi kubwa sana mwanangu kukutana na bonge la star.
Nashukuru Mungu kwamba tumepata hii nafasi. Nafikiri tumekuwa tukitamani sana tufanye interview, lakini hii ndo nafasi nzuri. Yeah.
Nasemaga wakati sahihi ndo huu hapa ambao tunao sasa.
Ndio.
Hivi TUPHY, kwanza before tujaanza interview na nini na kila kitu fresh, nataka naona una rasta hapo. Hivyo oga ku repair ikusumbui sumbui sana na ile masuala leo naenda na repair nini na vitu kama hivyo?
Hainisumbui sana kwa sababu mimi napenda nywele. Yaani mimi napenda sana kuwa na nywele. Kwa hiyo huwa na take time kuzirepair, japokuwa sometimes inaumiza kwa sababu nazirepair kwa kutumia sindano. Yeah, lakini ni vizuri sana kwa sababu zinasaidia kutengeneza muonekano wangu. Yeah, watu washanizoea TUPHY Ras.
Ni natural, hiyo ni natural kabisa.
Yeah, ni nywele zangu kabisa.
Ni noma sana. Mimi tokea nakufahamu TUPHY bwana, kweli nakuonaga na hizo rasta mpaka sasa hivi naona zinapendeza, yani ni noma sana mwanangu. Hongera.
Asante sana.
Okay, imekuwa ni siku nzuri sana sisi kufanya interview na wewe. Na najua una track mpya umeachia inaitwa Tamba. Moja ya track ambayo inafanya vizuri sana, wanapenda sana especially wadada, unajua. Sasa before tujaiongelea lazima tupige story kidogo, maanake nafasi kama hizi tunapataga mara chache sana, si ndio? Yeah, hivi kwa yule mtu ambaye anakufahamu tu TUPHY, wewe unaweza kumwambia jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi ni Francis Tumaini. Yeah, ndo hapo nilipopata jina la TUPHY, limetokana na muunganiko wa majina yangu mawili, Tumaini na Francis. That's when napata TUPHY. Yeah.
Okay, lakini kwenye Francis pale, Francis wage ina S, ina F. Lakini wewe kwako ni kama ina H pale.
Yeah, ni ina PHY kwa sababu nilianza kujiita TUPHY, TUFI, lakini watu walipokuwa wakiniita sasa, marafiki zangu walipokuwa wakiandika, walikuwa wanaandika TUPHY.
Na PH.
Kwa hiyo na mimi nikaichukua tokea hapo ikawa hivyo TUPHY TUPHY, na mpaka sasa hivi imekaa. Sasa hivi mtu akisema TUPHY lazima aweke PHY. Yeah, lakini inasomeka kama TUPHY ya TUFI. Yeah.
Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Bukoba.
Mtu wa Bukoba. Kwanza nakuona mimi nikajua ni Chuga boy.
Amna Bukoba. Bukoba ndo hometown, ndo nilipozaliwa na ndo nilipokulia, na harakati zangu za muziki zote nilianzia kule. Yeah.
Kaja ukaingia Dar es Salaam kutafuta ugali bwana.
Yeah. Ndo kama hivyo unaona tuna hustle, tunafanya muziki, watu wanapenda kama hivyo. Tunamshukuru Mungu. Unajua haikuwa rahisi lakini tumeweza kufika sehemu. Yeah.
Tokea nimeanza kufahamu TUPHY bwana, una aina yako fulani ya muziki na aina fulani nzuri sana. Lakini sasa kwa yule mtu anayekutazama sasa hivi, unaweza ukamwambia kwamba muziki unaofanya wewe ni muziki wa aina gani?
Muziki ambao naofanya mimi naweza nika define kama Afro Swahili. Yaani ni muziki wa Kiafrika lakini ambao una Kiswahili ndani yake. Yeah.
Unaona ladha nyingi humo, kuna midundo ya Kinigeria ukichanganya midundo ya nchi nchi tofauti tofauti.
Yeah, nachanganya tu na hizi sound ambazo zipo sasa hivi worldwide kwa sababu nia yangu ni kupeleka huu muziki wa Kiswahili kwenye level ya juu zaidi, tofauti na level ambayo ipo sasa hivi. That's why unaona najaribu kufanya creativity ya aina hiyo, na beats nazozitumia composition yake ipo tofauti na beats za sasa hivi ambazo watu wanafanya. Kama unaangalia sasa hivi watu wanafanya mapiano lakini afro ni mziki wetu sisi wa Afrika. Yaani ni mziki wetu natural. Kwa hiyo nachokifanya mimi naongezea Kiswahili. Ya mashairi yangu mara nyingi yanakuwaga kwa Kiswahili Ili kuweza kuleta ile ladha ya Bongo Fleva kwenye mziki wa Kiafrika. Yeah.
Kitu ambacho nimekuwa surprised leo baada ya kufika kwako hapa ni kuona kwamba kumbe unafanya pia production na produce. Mimi nilikuwa sijui kabisa, mimi nilikuwa najua unaimba tu na vitu kama hivyo. Kuproduce umeanza lini?
Production nimeanza muda kidogo kwa sababu nimepitia pale chuo UDSM, nilikuwa nasoma mziki. Kwa hiyo nilipokuwa niko pale UDSM ndo nilipata nafasi ya kujifunza pia production, na nyimbo zangu nyingi ambazo nimezitoa kabla ya hizi Tamba na Cheche, nyingi sana ni produce mwenyewe. Ukiangalia nyimbo kama Closer ambayo nilifanya na Salmin Swag, ni produce mwenyewe. Ngoma inaitwa Mwisho, ngoma nimefanya mwenyewe na nimeproduce mwenyewe kipindi hicho 2020. Baloso nyimbo ya Conboi, Hawajui, ile ngoma pia nayo nimeproduce. Yeah. Kwa hiyo production imeanza muda na nimekuwa nikiwafanyia wasanii wengine production, na nashukuru Mungu pia production yangu nilianza kwa kujifunza kutokana na maproducer waliopo sasa hivi kama S2kizzy. S2kizzy ni miongoni mwa watu ambao wamenifunza production. Ami Waves, Lufa. Yeah, ni watu ambao nilikaa nao, nilipata nafasi ya kukaa nao, na kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki na nilikuwa naweza kupiga vyombo, kwa niliweza kushare knowledge ya production kupitia wao. Yeah.
Kwa hiyo mtu akikuuliza sasa TUPHY, kati ya muziki kuimba I mean, pamoja na production, unahisi wapi unakaa vizuri sasa wewe au kote tunapita napo?
Mimi najiona kama mwanamuziki, umeona? Kwa sababu ili msanii aimbe lazima aimbe studio, lazima awe na producer. Sasa kama mimi nikiwa producer ina maana ni rahisi, naingia tu naimba. Kwa hiyo yani naona kama yani mziki na production vyote kwangu vinategemeana. Yeah, kwa sababu kabla sijaimba lazima ni produce, na inanisaidia sana nikiwa kwenye ulimwengu wangu wa kutengeneza mziki na kuwa na master vitu kirahisi. Yeah, na kwa vitu vingi ndio maana unaona hata kazi zangu zinaweza kufanya vizuri kwa sababu most of the time yani nazitengeneza mwenyewe, alafu watu wanakuwa wanasikia kitu kipya kwa sababu kinakuwa kinatoka ndani ya akilini mwangu. Yeah.
Wanasema kwamba maproducer mara nyingi wanawatengeneza wasanii, lakini wewe ni producer lakini at the same time pia ni msanii na unaimba nyimbo ambazo una produce mwenyewe. Ndio maana tunapata yale madini ambayo tunayapata kama hiyo Tamba pamoja na vingine vingi sana unavyofanya. Okay, sasa nataka pia tujue kitu kimoja kutoka kwako. Muziki ulianza lini rasmi?
Mziki rasmi nimeanza 2018 na nilianza nikiwa chuo. Yeah, nilianza kuimba tu nikiwa chuo, nikiwa nafanya, maana nilikuwa nasoma mziki. Kwa hiyo pale kwenye performance za pale chuo nilikuwa nafanya naimba, na finally nikafanikiwa kuachia ngoma yangu ya kwanza nikiwa pale chuo ambayo ilifanya vizuri. Kwa hiyo safari yangu ya mziki rasmi ilianza 2018, japokuwa before hapo bado nilikuwa nafanya, yani nilikuwa naishi kwenye mziki, lakini rasmi niliamua kufanya mwaka 2018. Yeah.
Wanasema tulikuwa tunahangaika sana Tanzania na kuna mijadala mingi sana kwenye upande wa production kwamba Tanzania hatuna sound yetu, kwamba ndo kama hivyo unavyosema wewe unafanya Afro Swahili na nini, kwamba tulikuwa kama tunabaka hizi sound za watu wengine kama wa Nigeria na South Africa. Kama sasa unaona mapiano tunafanya sana, tunajua mapiano ni mziki ambao umeoriginate kutoka South Africa. Wewe ukutana na mada kama hii hapa kwamba Tanzania bado tuna struggle kwenye kuwa na sound yetu, wewe mara nyingi huwa unaweza ukaidefine vipi?
Kwanza mi naona Tanzania tuna sound yetu kwa sababu kwanza lugha, unajua mziki ni lugha. Kwa hiyo kama mtu akishaimba Kiswahili basi huo ni mziki wa Kitanzania. Ndio maana unaona hata kuna Wakenya au watu wa nje, hata wa Nigeria wenyewe wanaimba Kiswahili. Kwa hiyo tatizo tu ni namna tu ya creativity. Kuna watu wengine wanaendaga direct, kama wanafanya mapiano basi wanaenda direct, umeona, wanafanya mapiano kama wenyewe, wanashindwa ku add creativity. Tofauti na wasanii ambao unaona sasa hivi kama kina Marioo, kina wasanii wengi sana ambao wamefanya hizi amapiano na wamekuwa wapo ambao wamekuwa wakicreate kitu chao, wamekuwa waki-add, lakini wapo wale ambao wamekuwa wakifanya tu kutokana tu na trend. Kwa mwisho wa siku mashabiki wenyewe wanachagua sasa kitu gani kizuri, umeona.
Sio tu hata huku Bongo, hata Nigeria wenyewe wameiga mapiano, lakini sema kuna kitu wamekiadd. Kwa hiyo kwenye mziki, mziki upo, yani ni lugha ya universal. Tatizo ni wewe kitu gani unachokiadd. Ndio maana nasema hata sisi, mimi kufanya afro ni kwa sababu naona huu ni mziki wa Kiafrika. Tanzania, Nigeria, this is Africa. So Afro music ni ya kwetu wote. Sema wa Nigeria tu wao wameichukua ikawa, wameidominate ikawa ya kwao. So mi nahisi Afro ndo the best solution ya, kwa sababu kwanza ina tempo tofauti tofauti. Ya, tofauti na mapiano, tempo zake zinajulikana na vionjo vyake vinajulikana, lakini Afro iko tofauti, iko pana. Kwa hata Bongo Flava yenyewe ipo ndani ya Afro. Ndio hicho kitu ambacho sisi tunafanya, ndio kitu ambacho naona kina Mapanchi wanafanya, Malini, Danger, yani watu wote wanafanya hicho kitu, wana add kina Dayo, kina nani, wote wana add muziki, wana add kitu kwenye muziki ambao tayari upo.
Kuna vitu viwili hapa nataka tuvizungumzie. Cha kwanza ni kuhusiana na mziki unaofanya. Watu wanasema kwamba mziki anaofanya TUPHY ni mziki fulani ambao ni wa tofauti sana kitanzania hapa, na atachelewa sana kueleweka Tanzania kutokana na namna ya mziki wake anavyouendesha na anavyoufanya. Ukikutana na mtu anakuambia kitu kama hicho, wewe unaweza ukamuelezeaje?
Sijui nitaweza kumuelezea kama kuna neno sahihi naweza kumuelezea, lakini mi naamini kitu ninachokifanya, naamini kitu ninachokifanya, na naamini kitu ninachokifanya ni cha kwangu peke yangu, na naamini katika upekee wangu ndo utaweza kusababishia mimi nipate nafasi kwenye game ya muziki. Kwa hiyo na nampa tu muda wa kunisikiliza kwa sababu na kazi nyingi za kuweza kufanya, na tayari nimeshafanya kazi nyingi, tayari zimeshafika sehemu, lakini naona kama ninayo nafasi ya kuendelea kufanya kazi nyingi kubwa zaidi. Na jinsi ambavyo nazidi kupata changamoto ndio jinsi ambavyo nazidi kupata hasira ya kuendelea kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo hata hayo maneno huwa nakutana nayo mara kibao, of course sio tu hata shabiki, hata wadau wenyewe sometimes huwa wanasema. Lakini mziki ni mziki, sikio halidanganyi. Watu wakisikiliza, wakipata time ya kusikiliza Tamba wataelewa kitu ambacho naongea, kwa sababu vitu kwanza navyoviimba ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kawaida, ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya kawaida, ndio maana navichukua na viimba. Kwa hiyo watu wanaweza wakarelate na vitu navyoviimba. Kwa hiyo naamini tu watu wakipata sikio, kama kuna wadau wanaangalia, wanaweza wakasupport mziki wetu wa Tanzania wakasikia, I believe utaweza kusababisha mabadiliko kwenye game la mziki wa Bongo. Yeah.
Mimi mpaka nime force kufanya interview na wewe ni kwamba nimesikia mziki wako na naona mziki wako ni mkubwa sana, umeona? Lakini kwa nini nimekuuliza hilo swali ambalo uko unalijibu saa hii? Bongo watu wengi wanapenda miziki ya trend, yaani kwamba umuimbe Kajala kafanya kitu fulani, umuimbe huyu kafanya kitu fulani, huyu yani mziki fulani ule wa kwamba umemsema mtu, unajua eh? Lakini ukiimba mziki ambao unaelezea uhalisia wa maisha ni wachache sana ambao wanaweza kutoboa katika mziki huu ambao una nani. Anyways, kingine pia kwenye comment ambazo nimejaribu kufuatilia inaonekana kwamba unafanya Kiswahili, ndio mziki wa Kiswahili, lakini at the same time kuna maneno maneno ya Kiingereza. Sasa kuna wale wadau wanaosema kwamba wasanii wanaoimba Kiingereza sisi hatuwaelewi, unajua eh? Tunataka mtu atuimbie Kiswahili na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukadefine vipi pia kukutana na mtu ambaye anakuambia unaimba Kiingereza sana?
Kwanza napenda sana kutumia Kiingereza kwa sababu ni universal language. Ukiangalia sisi lugha yetu mama ni Kiswahili, lakini lugha ya pili ni Kiingereza. Kwa nchi nyingine lugha ya Kiingereza ndo lugha mama, lugha za pili ndo. Kwa hiyo worldwide tunakuwa connected na Kiingereza. Kwa hiyo napenda sana kuchanganya maneno ya Kiingereza kwa sababu nakuwa napenda kupata pia watu wageni ambao labda hawaelewi Kiswahili, lakini yale maneno ya Kiingereza yanakuwa yana uwiano na maneno ambayo nakuwa naongea Kiswahili. Kwa hiyo pia nimeona hiki kitu kinanisaidia sana, yaani kwa sababu kuna utofauti. Ukiangalia wasanii wengi wa Bongo hawafanyi kitu ninachokifanya, wanaimba Kiswahili typical mwanzo mwisho, na mimi nimeona kama ngoja ni changanye, kwa sababu huu mziki ni unaenda worldwide. Tunatamani sana wa Nigeria waweze kutusikiza kama sisi tunavyowasikiza wao, Wao tunawasikiza kwa sababu wao wanachanganya kilugha chao pia na Kiingereza, ndio maana hata sisi wenyewe tunafanya tunawaelewa. Kwa hiyo there's a need of kumix. Kwangu mimi naona yani kuna need ya kumix ili mradi niweze kufikia watu wengi zaidi, na nimekuwa nikiona matunda ya kitu ambacho nimekuwa nikifanya, kwa sababu napata watu kutokea UK, watu kutokea Marekani, German, wananicheki, wanataka kufanya kazi na mimi pia, wameshapenda kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo ina maana wanaelewa. Yeah. Ambapo hawaelewi Kiswahili wataelewa Kiingereza. Yeah.
Okay. TUPHY bwana, lengo kubwa la kufanya interview ya siku ya leo ni Tamba. Tamba ni moja ya track ambayo umerelease na wiki moja sasa hivi.
Yeah, nime release Jumamosi, kwa hiyo bado haijafikisha wiki.
Kisha hata wiki moja. Ni track nzuri sana, nimejaribu kuisikiza mara nyingi nyingi, ni kama vile unamwambia binti huko ndani atambe kutokana na hali ulionayo, vyovyote vile atambe. Yes. Hii ngoma ameproduce nani?
Hii ngoma wameproduce Kemets. Kemets ni production crew yangu ambayo nipo mimi, yupo Fefe na Nyati. Tuko maproducer watatu. Ndio tunaibeba hiyo Kemets, na kama ukiangalia hata ile Cheche wa produce Kemets. Kwa hata hii, this is the second production toka nimekuja na hii production crew ya Tamba ya but also kuna mkono wa Ibranation na Lonka Male pia kipindi nafanya hii ngoma pia walikuwepo. Ya kwa tukawa tunapeana ideas ya sababu wao pia wamekuwa wakinifua sana kwenye kunifundisha namna ya kuandika, kunifundisha namna ya kuapproach muziki. Kwa hiyo ndio maana hata hii ngoma imekuwa kali sana kwa sababu the time nafanya pia wao walikuwepo kunipa ideas.
Okay, kwa hiyo uandishi umeandika wewe, lakini supported na hao watu ambao umewataja.
Yeah, nimekuwa supported na Ibra na Lonka. Yeah.
Okay, idea kubwa ya wewe mpaka kuwaza kuja na kitu kama Tamba ilianzia wapi?
Kwanza ni sound. Yeah, kwanza yani mimi nilikuwa napenda sana kufanya mabadiliko ya mziki. Yaani tunapenda ku-add vitu. Kwa hiyo nilianza kutengeneza beat na my crew tulikuwa tunajaribu kutengeneza kitu cha tofauti. Kwa hiyo hata pia idea ya wimbo pia ilikuwa ni idea labda tumwimbie manzi tunalalamika lakini hatumwachi, hatuachani naye tu. Yaani tunamwimbia manzi kwa kulalamika lakini tunampenda. Ushanisoma? Tofauti na kulalamika afu labda unaacha. Kwa hiyo ndio maana ukisikia ni ngoma ya mapenzi lakini ina uhalisia wa ndani yake wa maisha, na hizo lines ambazo zipo ni za mapenzi ila ni za kulalamika. Ushanisoma? So that was the idea kwamba tupate sound but also tutengeneze mashairi ambayo yanalalamika lakini ni ya mapenzi. Yeah.
Okay, kwa idea nzima ilikuwa ni kwamba kuelezea ule uhalisia wa maisha.
Kwa maisha ya tunayoyaishi sisi mtaani kwetu.
Ishe kutokea kitu kama hicho kwamba uko uko na manzi alafu unamkubali kichizi, sema sometimes ndio hivyo hali tete na nini. Ishe kutokea uhalisia kwenye ngoma yako ya Tamba?
Mara kibao ni maisha ambayo yani yashatokea sana, sababu ukizingatia mamanzi wengi watapenda kutamba kama uko na vitu vikubwa, kama labda una gari au labda una pesa, unasoma. Lakini kama uko wa kawaida watakosa hata sababu ya kutamba, umeona? Kwa hiyo wanakuwa, lakini mimi namwambia manzi yangu kwamba bana, hata kama unapanda hiyo boda boda we tamba, shansoma, hata kama sina kitu tamba hivyo hivyo, umeona? Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, lakini pia ni kitu ambacho nahisi hata mamanzi wenyewe ndio maana wamependa, kwa sababu yani kama tunawapa moyo kwamba waendelee kuvumilia, waendelee kustick na sisi, kwa sababu sio tu kwamba lazima utambe tukiwa na furaha. Unajua kwenye mapenzi hata kama kukiwa kuna shida lazima uendelee kujisikia vizuri, kwa sababu hizi inakuwa ni wakati tu wa kupita. Umeona?
Video bado hujaachia. Kwa nini bado hujaachia video? Watu wanarelease audio na video pamoja, lakini kwa nini umeamua kutanguliza audio peke yake?
Yeah, nimeamua kutanguliza audio kwa sababu kwanza soko la muziki lipo kwenye audio. Yaani audio ndo inauza. Ukiangalia Boomplay, Audiomack, iTunes, mpaka TikTok, yani soko la muziki lipo kwenye audio. Kwa hiyo ni mimi na timu yangu tulikaa tukaona ngoja kwanza tuachie audio, tuuze audio. Alafu then drop video kwa sababu ukiangalia video ipo kwenye promotion ya audio, yani ipo kwenye package ya promotion. Video release ni miongoni mwa package ya promotion ya audio. Kwa hiyo on the way tuta drop video kuipromote audio, lakini kwa sasa hivi watu wanaweza wakaipata audio kwenye platform zote. Ya, ipo kila sehemu, ukiingia ukaandika TUPHY Tamba, TUPHY Tamba, unaipata. Ya, na wanaweza wakaishare, but also kuna challenge tayari ishaanza TikTok. Kwa hiyo wanaweza wakafanya challenge wakaingia kwenye akaunti yangu ya TikTok I am TUPHY TZ, wataikuta challenge na video ina drop soon, yani nahisi before hata this year ends tuta drop the video na watu watafurahi. Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza kwa nini umeamua kuchagua kupeleka audio before video? Tumeona kuna ngoma moja hapa imefanya vizuri sana inaitwa Nakupenda ya Jay Melody. Unajua aliachia audio afu akatoa na kitu kama video kama ulioachia wewe. Lakini akaja akatoa baadaye, amekaa muda mrefu kidogo ndo akaja akaachia video, lakini tunaona ile video kama watu hawajaipokea katika ule ukubwa kwa sababu ngoma ilishakuwa kubwa before video. Uogopi changamoto kama hiyo kuja kukumba sasa na wewe hapo?
Na afu pia mi nahisi yani video kama nilivyokuambia, video ni ipo kwenye promotion, ipo kwenye ni miongoni mwa vitu. Kwa ukiwa unafanya promotion ya mziki, video ni miongoni mwa zile vitu ambavyo vipo kwenye vipengele vya promotion. Kwa hiyo kwa mfano kama audio ya Jay Melody tayari ishaenda, kwa hiyo tayari ni pesa kwake, imeenda Boomplay, imeenda kila sehemu. Kwa hiyo kwenye YouTube ameachia video watu wa ili waweze kuona, lakini sio kama inamlipa kama ilivyomlipa kwenye audio. That's the same situation kwangu mimi. Audio naona kama ndo ina soko. Ukiangalia sasa hivi platform zote za mziki, store zote za mziki zipo kibiashara. Kwa hiyo audio ndo inalipa. Video ni vitu ambavyo utakuja kufanyia baadaye. Kwa mfano kama mimi nimeamua kudrop audio ili kuweza kuwapelekea mashabiki zangu kwenye store zangu waweze kuenjoy mziki, na video nitai drop tu na itakuwa ni dope kwa sababu na shoot na shoot na Ezra. Kwa hiyo wategemee kitu kama tulivyokuwa kwenye Cheche. Ukiangalia Cheche the video is dope. Hata ukiangalia Cheche mwanzoni ili drop audio then ndo nika drop video. Kwa hiyo video sio shida, so lazima unaweza uka drop video ama uka drop video baadaye, sio shida. Kikubwa tu ni ngoma, ni mziki.
Market ya muziki sasa hivi imekuwa ni kubwa sana, lakini naona kama wa Nigeria wana spidi kubwa kutuzidi sisi. Yaani kuna wakati tu kama tulienda nao sawa, lakini hapo katikati ni kama vile wametuacha kwa kasi kubwa sana. Sasa sijajua tatizo linaweza likawa wapi, labda kwa sababu unaona unaishi kwenye muziki, tunaweza tukashare ideas hivi na washabiki zetu wanaotutazama. Unahisi tatizo liko wapi kwa wasanii wa Bongo sasa hivi kuto kupenetrate sana kwenye market ya international?
Binafsi nahisi tatizo lipo kwenye production na content. Yeah. Kwa sababu naona kama wasanii wa Bongo wengi wanapenda kufanya vitu vya kutrend ambavyo mara nyingi vina trend huku huku Bongo. Kwa hiyo unakuta dunia inashindwa kuendana navyo kwa sababu mwisho wa siku wao wapo duniani huku huku Bongo wanashindwa kuwa relevant na, lakini wa Nigeria wao wanaongea ni universal. Yani hawana mambo ya kutrend, labda wao wanapeleka mziki, wanafanya mziki wao ufanyeje utrend, lakini hawaendi kuifuata nini trend. So that's the thing kwa Nigeria. Ndio maana unaona hata ni rahisi kufika level za juu. Ukiangalia hata wasanii chipukizi sasa hivi wa Nigeria wanafanya vizuri, tofauti hata na wasanii wetu hapa Bongo, kwa sababu tu content pia wanazoimba mara nyingi zinakuwa ni za hapa hapa nyumbani. Yeah. Ndio maana hata sisi tumeamua sasa kufanya mziki hivi kwa sababu tunaona okay, acha tuchukue ya maisha yetu sasa hivi tuyapeleke duniani, kwa sababu kwa mfano kitu wanachokifanya Nigeria ndio kitu ambacho tunakifanya sisi huku. Ukiangalia hata kwa sound ambayo mimi nafanya, kwa mfano kuna ngoma yangu inaitwa Freestyle, watu kama wanaweza wakaenda kuiangalia TUPHY Freestyle. Mle kuna sound niloifanya, nilifanya 2020 ndio nilifanya ile track, lakini sasa hivi ndio sound ambayo watu wanafanya sasa hivi ya Asake, wanafanya sauti za kwaya, umeona. Kwa hiyo lakini umeona wanafanya hivyo, lakini bado kuna content hawaweki.
Ndio maana unaona haziendi mbali kwa sababu production na content bado watu hawaja master vizuri. So tukiweza kudeal na production vizuri, tukiweza kudeal na content, tukitulia, mi naamini tuna nafasi kubwa, kwa sababu naona mashabiki wapo wa Bongo na wasanii wetu wakubwa wa Bongo wanao mashabiki. Kwa wakiweza kusoma vizuri dunia inataka nini, wakaweza kufanya mabadiliko kudeal na production na content, I believe tunaenda kufika juu zaidi. Yeah.
Inspiration ya wewe kufanya kila unachokifanya kuanzia kwenye production mpaka muziki, kuimba, ilitoka kwa nani? Nani alikuinspire kufanya muziki?
Binafsi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikimuona mzee wangu, yeye ndo alikuwa anafanya mziki, alikuwa anapiga kinanda kanisani. Kwa hiyo inspiration ya kwanza nilipata pale, ya kwa sababu hapo tu aliniambukiza mimi mwenyewe kuanza kupiga vyombo, kupiga kinanda. Kwa hiyo baadaye ndo nikaanza kuwafuatilia wasanii na kama kina Tekno, Nairil, umeona, yani kina Mesen, yani wasanii ambao ni maproducer lakini pia ni wanamuziki, yeah. Kwa from there na mimi nikaona basi naweza kufanya, yeah.
Bana TUPHY, tumepiga story kibao sana yop, hata washabiki zako kupitia Buborank TV watakuwa wamepata at least ile ladha ya kitu ambacho umeweza kukizungumzia. Labda sasa una chochote ambacho unaweza kushare nao sasa hivi wanakutazama?
Ya, nachoweza kuambia watazamaji waende wakastream ngoma yangu ya Tamba, sasa hivi iko available kila sehemu, but also wanaweza wakanicheki kwenye accounts zangu za Facebook TUPHY TZ, Instagram I am TUPHY, IAMTUPHY, na kwenye YouTube TUPHY, but also kwenye platform zangu zote kwa TUPHY. Wakiingia watakuta mziki wangu upo kule, waende wakastream, wanisupport kwa sababu tupo kwenye movement ya kupeleka huu mziki mbele na hatuwezi kupeleka bila support yao. Yeah.
Video to expect lini?
Anytime. Yeah, before this year haijaisha tuna drop. Kwa hiyo kwenye hizi siku ambazo tuko nazo hapa, anytime tunaweza tuka drop video, yeah.
Bwana TUPHY, asante sana kwa time yako. Naamini interview imekuwa kali.
Asante sana pia.
Bwana, tulikuwa tunapiga story na TUPHY, msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni producer wa muziki. Anafanya kazi nzuri sana na sasa hivi amerelease ngoma yake moja kali sana inaitwa Tamba. Kitu unachotakiwa kukifanya, pita kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyokutajia TUPHY, utapata ladha ya hiyo ngoma yake kali kabisa ya Tamba. This is Buborank TV, kipindi ni Be Trending. I go by the name Buba the Bad Presenter in Town. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Tunapatikana kama Buborank TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia tunapatikana kama Buborank TV. Behind the camera alikuwa ni director Kide. Unaweza kaenda kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram anapatikana kama director Kide. Until next time, ciao.